Wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata bonnet ambayo ni ya satini na kitenge namna hii, ambayo unaweza ukavalia sehemu yoyote ambayo utajisikia, kama ni kwenye satini ama kwenye kitenge, vyote sawa. Lakini kipimo unachotakiwa kuwa nacho ni cha kichwa. Kwa sisi kichwa chetu kina 22, hiyo itasaidia wakati wa kuweka plastiki. Kwanza kabisa nitapima 26. 26, 26 iko hapa, naweza nikaweka hata 27 hivi, iko maeneo haya. Nilipopima hiyo 27 inaishia hapa. Nitakunja mara mbili nikija kugotesha hii sehemu ambayo nimeipima hapa. Baada ya hapo nitapima tena huko 27 hapa hivi. Kwa hiyo mimi nitakwenda kukata kwenye hii 27. Ngoja nipime na kwa huku. 27 iko hapa. Kwa nitakwenda kukikata hichi kipande changu kama mnavyoona. Kwa hiyo hichi kipande changu nitakwenda tena kukunja mara nne. Lengo langu, kwa sababu inavyojulikana, kitu chochote unachokitoa sorotoboa huwa ni mara nne, yani huwa ni mraba. Kwa hiyo baada ya hapa nitakwenda kupima sasa 13 yangu inapoishia, nitazungusha 13, 13 namna hiyo. Kwa hiyo 13 yangu iko inaishia humu, basi nitakwenda kukata. Baada ya kukata hivyo, hichi ndio kipande changu kiko namna hii, naona. Baada ya hapa nitakwenda kukata kipande kingine cha hivi kutoka kwenye satini yangu namna hii. Nimekata kinachofanana na hiki. Kwa hiyo nitakachokwenda kukifanya ni kwamba nikifanya hivi, huku ni nje, huku ni ndani. Kwa hiyo nitakileta na hiki pia, nitakiweka kwa juu. Naona huku ni nje, kwa nje kwa nje panapatana na huku ni ndani. Kwa baada ya kuweka hivi, nitakwenda kushona huu mduara. Nitashona, nitazungusha, nitazungusha kote, alafu nitaachia wazi kama inchi 2. Basi kama hivyo wapendwa, nimezungusha kote. Nitakwenda kutoa ambapo sehemu nimeachia inchi 2 sijapashona hapa hivi. Kwa nitakwenda kutolea hapa, nitageuza kitambaa changu, nitakitoa kupitia hili tobo. Baada ya kugeuza ndani nje patakuwa hivi. Kwa hiyo utahakikisha unakinyosha vizuri. Alafu baada ya kukinyosha, tutakwenda kushona saizi ya plastiki ambayo wewe uko unataka kuiweka. Kwa mfano mimi nitaweka plastiki yenye upana wa inchi 1 kama na robo hivi. Kwa hiyo wewe utakwenda kupima upana wa inchi 1.5. Unaona? Inchi 1.5 utazungusha kote. Lakini mimi kabla sijashona hivyo, huku nitakwenda kupakazia huku mwishoni. Nitapakazia vizuri, alafu ndo napima inchi 1.5 naizungusha yote. Okay wapendwa, nimezungusha hiyo inchi 1.5 kama mnavyoona hapa. Ngoja nigeuze kwa huku. Mnaona ilipopita humu. Lakini nimeachia ile sehemu iko wapi? Hii hapa, hii sehemu bado iko wazi. Kwa hiyo pia nimekata plastiki. Kumbuka niliwaambia kwamba kichwa chetu kina 22. Kwa hiyo hii plastiki nimekata ya 20 kwa sababu iko inavutika, hamna shida. Ina mapana ya 20 haya hapo. Kwa nitakwenda kuchomeka namna hii. Nitaanza kuingiza kwenye hili tobo langu. Unaona? Nitaingiza mpaka mwisho. Naona mpaka kunatokeza huko, nitatoa pini yangu, halafu nitabaki na hichi kipande. Kwa hiyo hapa hii plastiki nitakwenda kuishona na hii, na hapa nitakwenda kupashona. Kwa hiyo baada ya kupaunga namna hii, nitakwenda kuivuta plastiki vizuri kabisa ienee kote namna hii. Unaweza kuona boneti yetu imekamilika, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo hii sehemu ambayo tumepitisha hapa hivi, utakwenda tu kupaingiza vizuri hivi, halafu utakwenda kupitisha uzi kwa juu. Basi somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote, basi usisite kuuliza. Asanteni.